Na mtazamaji, baada ya taarifa hizo za Labor Day, tukiangazia mafuriko humu nchini ni kwamba watu wawili wamefariki Kitengela kutokana na mafuriko ambayo yamekuwa yakishuhudiwa eneo hilo. Miili yao imepatikana leo, wakazi wakihofia usalama wao kutokana na mvua kubwa inayoendelea kunyesha. Kadhalika kuna baadhi ya barabara ambazo zimesalia mahame baada ya kufurika, huku baadhi ya mito ikivunja kingo na kuchangia hali ambayo sasa imekuwa hali tata. Kevin Mutai anatupakulia taarifa hiyo.
Maafa ya Kitengela yalitokea usiku wa kuamkia leo, mto Noonkopir ukivunja kingo zake na kuchangia mafuriko ambayo sasa yanazidi kuzua hofu miongoni mwa wenyeji. Miili ya waathiriwa imepatikana, mmoja wao akiwa mfanyabiashara wa kuuza mikate.
Ni vyema tuchukue tahadhari na tuondoke karibu na sehemu za mito na maji, kwa sababu unaona sasa kama rafiki yetu mmoja hapa alisombwa na maji usiku na hangeweza kusaidika.
Zetu zimeenda, yani tumepoteza mali yetu kwa nyumba. Unaona hata kila kitu imeenda, hata unga pia maybe imeingiwa na maji.
Mvua kubwa ambayo imekuwa ikinyesha imetatiza usafiri, barabara zikifurika jijini Nairobi kama vile Jogoo, Thika, Mombasa na barabara ya Lang'ata, mitaa tofauti pia ikiwemo South C, Imara Daima, Cabanas na hata City Stadium.
Sisi hatujaona msaada wowote na tunasikia tumepewa 24 hours tukue tunatoka hapa, na hatuna mahali popote pa kwenda na tuko na watoto.
Tumeokoa watu na familia mingi, zaidi ya familia 50 ama hata tuseme karibu 100. Ukiangalia mto ulivyo na urefu wa mto wameathirika, lakini hatujapata kufikia sasa maafa.
Mimi ni dereva. Na ile kazi nafanya pale kwangu, gari nimeweka nje, nimepark parking nimeweka hapo nje kwangu. Maji ilikuwa imefunika kila mahali. Hiyo gari ukitoa hapo ni hivyo. Hiyo story yake imeisha. Kwa sababu ikifuta maji ni hivyo, hiyo engine unaweka chini, pesa kidogo hapo ni 120,000.
Na huko Kinoo, kaunti ya Kiambu, ujenzi wa nyumba umesitishwa kufuatia janga la mafuriko ambayo yamewaathiri zaidi ya watu 600.
Ile route ya kutoka highway ile ya Mama Ngina hakuna drainage zenye zinaweza toa maji huko juu ikiteremuka.
Tuweze kujenga hizi drainages na zaidi ya hayo tuweze kuzipanua ili hii maji inatoka kule kwa barabara kubwa iweze kuwa accommodated kwa hizo drainage.
We are also assessing our dams. We have 3 dams in our sub-county. We are assessing to see whether there is a danger of overspill, the dams breaking the banks. And one, we're watching one in Karai, and we want to make sure that the residents around the dam are evacuated immediately.
Mafuriko pia yameathiri mbuga ya wanyama ya Masai Mara, watalii wakikabiliwa na wakati mgumu, na baadhi ya hoteli ambazo zimefurika, hali ambayo imeathiri shughuli na hata biashara. Kevin Mutai, NTV.
Na mtazamaji, baada ya taarifa hiyo ya Kevin Mutai, tupate mapumziko mafupi.